Sura ya 4. Mawio yalibisha taratibu. Mwanga wa alfajiri ukapamba mbingu. Huko nje, Magwasha aliwasikia watu wachache wakiongea kwa sauti ya chini. Alijua kwamba wengi wao walikuwa wamelala baada ya kivangaito hicho cha usiku. Alisimama akanyapia nyapia dirishani. La haula, kundi kubwa la haula, kundi kubwa la watu wake kwa waume lilijitapakaza ardhini. Wengine walilalia mikeka na majamvi, wengine walilalia vifurushi vya nguo, ilhali wengine walijimwaya ardhini. Kwa muda Magwasha alisimama pale, aliwaonea huruma. Alitazama jinsi akina mama wengine walivyojikunyata na vitoto vyao kutokana na kibaridi kile cha alfajiri. Kanjewa tayari alikuwa kishamka. Alikuwa akikondoa macho huku na huko asijue aliko. Mwishowe alianza kulia. Magwasha alimfuata na kumtuliza. Kilio chake kikamwamsha Sayori. Huyu bila shaka alijua kinachoendelea, kwani alimuuliza mamaye, "Mama, ulikumbuka kuchukua sare zetu za shule?" Magwasha alisikitishwa na swali hilo. Sare zipi ila magwanda yale? Nguo za kauka kuvae. Nguo za kauka nkuvae. Hakuna cha kwenda shule sasa. La muhimu ni kujua pa kukaa na kujua pa kutoa chakula. Sare zina faida gani sasa? Wasiwasi wa mahali ambapo angepata pesa za kuwanunulia wanawe sare mpya uliupisha wahaka mkubwa zaidi. Sasa alihitaji kushughulikia pale ambapo angeishi. Nyumba zao walizojenga kwa shida zilikuwa zimesalia mabonge ya vifusi sasa.
Alimtazama mwanawe na kusema, "Usijali mwanangu, sare utapata." Alifungua vifurushi vyake akawatolea maji ya matunda aliyokumbuka kubeba. Aliwapa kunywa. "Mama, chai iko wapi? Mbona unatupa juice?" Kanjewa aliuliza. "Kwani hapa ni wapi mami?" "Kunywa kwanza kisha nitakujibu baadaye," mama mtu alitamka. Alitoka nje na kuushindika mlango. Alitembea taratibu akaufungua mlango wa kanisa. Watu waliomwona akitoka walisimama wakamfuata. Mmoja wao alikuwa Mbungulu. "Mwenzangu, ulikuwa humu ndani muda wote huu? Uliingiaje humu?" Mbungulu aliuliza. "Mama, ulivunja kanisa ukaingia pahali hapa patakatifu?" Mtu mwingine aliuliza. "La, nilifungua dirisha nikaingia. Mimi na wanangu tulihisi baridi. Wewe ungefungua mlango tukaingia ndani. Moyo wako ni mgumu." Mtu mwingine alianza kumshambulia, lakini akakatizwa na sauti kali iliyosema, "Nyamaza, huu ni wakati wa shida, ni wakati wa majaribu makubwa, si wakati wa kulaumiana," Lonare alitamka. Wote walishangaa kumwona Lonare mbele yao. Alikuwa ameandamana na polisi wawili waliobeba bunduki pamoja na wanaume wengine wawili. Hawa ni Sauni na Sakura. Watu hawakujua kuwa walinda usalama wale walikuwa wametumwa kuwafurusha tena kutoka pahali pale au vipi. Wachache wao walianza kuwakemea, ila Lonare akawakatiza na kusema, "Polisi hawa wako hapa kuwalinda pamoja na mali zenu.
Hawana ugomvi nanyi. Mimi ndiye niliyewaleta kwa idhini ya watawala, Lonare alisema. Aliutazama umati na kuendelea. Ndugu zangu, lazima tupiganie kilicho chetu. Lazima tujifunze kusema hapana. Asiyeweza kusema hivyo bila shaka atakuwa fukara maishani. Msikubali kwenda popote mtakapoelekezwa. Matango ndiyo makao yenu na ndipo mtakapoishi. Hakuna aliye juu ya sheria.
Alipotamka haya watu walijishajishwa na kauli zake. Mtu aliyekuwa akiota moto hapo karibu alipaza sauti na kusema, wanatufurusha kwa sababu hatuzalishi matango siku hizi. Tunafanya biashara kama wao. Hawataki ushindani eti. Kauli yake iliwachekesha watu. Nyuso zilizoghadhibika zilidhihirisha furaha, angalau kwa muda tu. Waketwa ni watu waliokuwa na maarifa ya ujasiriamali tangu zamani. Hakuna aliyejua kwamba eneo la matango lingezalisha kitu. Lilikuwa kichaka kikavu kilichohamwa hata na panya. Leo limekuwa eneo la maendeleo ya kupigwa mfano. Leo limekuwa eneo la maendeleo ya kupigiwa mfano. Si majumba makubwa ya ushi, si ghorofa na wingi wa maduka. Hata watu waishio katika mitaa ya kifahari walikuja kununua bidhaa hapo. Kulikuwa na bidhaa mbalimbali zilizouzwa kwa bei ya rejareja au kwa jumla. Kando kidogo na sehemu hii ya biashara, watu walijenga nyumba za kuishi. Hapa ndipo palipokuwa pakiishi idadi kubwa ya Waketwa. Sasa wamechomewa makazi yao na kufurushwa. Wamekuwa kama wahamiaji wasiotakikana kuishi nchini Matuo. Idadi ya watu waliofurushwa kutoka Matango iliongezeka sasa. Lonare na wale wenzake wakawa na kibarua kigumu cha kutuliza. Lonare na wale wenzake wakawa na kibarua kigumu cha kutuliza umati uliokuwa na ghadhabu. Watu wakaanza kufadhaika huku wakiuliza maswali ambayo hayana majibu.